Anapewa kiatu kutokana na assist ambayo aliotoa kati ya nani Mpole, George Mpole na Fiston Mayele. Mayele anaongoza kwa assist. George Mpole anafuata nyuma kwa assist zake tatu. Kwa hiyo vile vile ni furaha kwangu mimi. Yaani sitishiki mimi wala sibabaiki. Wala siumii wala sitetemeki. Wala yani sifanyi chochote. Sababu yule ni mtoto mdogo yake minepi. Hata afanye vipi kiatu lazima kibie Jangwani na kombe tayari.
Mashabiki wa timu pinzani, mapacha wenu wanasema wanamshangilia George Mpole kuhakikisha anachukua kiatu cha ufungaji bora. Hebu tuambie, unawaambia nini? Ndio kitu pekee ambacho wanashangilia kwa sasa.
Azee katika mwandishi wa habari jinsi unavyojiona, wewe unafikia sasa hivi Simba atasherehekea chochote zaidi ya kumwangalia George Mpole? Kwa sababu Simba kwa upande wao hasa hivi kuja kumwangalia George Mpole na Mayele ndio ambao wanachuana kwa kipindi hichi, kwa sababu ligi tayari ishaisha. Ina maana kabaki George Mpole na Fiston Mayele. Kwa hiyo kitu chafanyika kwamba lazima wamfedhee George Mpole, na maana ile ndio timu yao. Kwa hiyo sisi timu yetu ni Fiston Mayele, wale kule timu yao Simba sasa hivi ni George Mpole. Kwa hiyo ndo angalie ubingwa kati ya Mayele na Fiston Kala na nani George Mpole na Fiston Mayele. Kwa hiyo sisi ubingwa wetu tutamwangalia kwa sasa hivi ni Fiston Mayele na assist yake tayari 5, na wale lazima waangalie George Mpole. Kwa hiyo lazima ajipongeze kwa hilo. Kwa hiyo usishangae ndugu mwandishi. Ni jambo la kawaida.
Bwana, mechi mbili zimesalia bado hamjafungwa. Unawaambia nini Mbeya na Mtibwa Sugar ambao watakuja kucheza hapa?
Bwana, kwanza mimi nisemee kwanza kipigo ambacho nitakaenda kutoa kule Mbeya ni kitakatifu. Sababu kutokana nataka niweke heshima, heshima iendelee. Kutokana kwamba kule ndo ambapo unapoenda kukabidhiwa kombe. Bombo bakombe. Bombo bakombe. Kombe. Kombe. Kombe mwanaharamu. Funika kombe mwanaharamu apite. Kombe tunaenda kukabidhiwa kule Mbeya. Kombe tunaenda kukabidhiwa Mbeya. Kwa lazima nikienda kule lazima nijimbambafai, nitembee kifua wazi kama nimepigwa ngumi ya mgongo. Kwa ili kulinda heshima na heshima ili ifuate mkondo wake, lazima niende kule nimpige Mbeya City kama goli 2, kama goli 3, kama goli 4, kama goli 5, kama goli 6, lakini limradi kwamba heshima nitengeneze na heshima lazima ifuate mkondo wake.
Bwana, la kumalizia, Simba nao watakuwepo Mbeya na nyinyi mtakuwepo Mbeya. Vipi kwenye sherehe za ubingwa mnawakaribisha?
Eti na nyinyi mtakuja Mbeya? Mchekeni, lizumieni hilo. Bana, lakini nasemaje? Unajua unapofanya sherehe na unapofanya jambo aina lolote la kijamii au hususani hata mtaani, hata kokote, jamii na watu, lazima kwenye sherehe lazima mgeni naye awepo pembeni. Huwezi kumnyima haki yake. Kwa mimi namshukuru, yani unajua mimi bwana niseme TFF nashukuru sana. Yaani yule jamaa akatupeleka kwenye finali kukutana Coast. Leo hii tunaenda kuchukua ubingwa mbele yake, yani tunakabidhiwa kombe na yeye mwenyewe akiwa anaangalia na kufurahi. Kwa hiyo moja hapo ni baraka, nashukuru sana TFF na vile vile nashukuru sana Core FC kwa kuja kule Mbeya baada ya Dar es Salaam Young Africans siku ya Jumamosi, basi ya Jumapili ambapo atakapocheza pale na Tanzania Prisons, atakapocheza kile kipigo huku anakifurahia ubingwa wa Dar es Salaam Young Africans kuchukua ubingwa munhua kabisa, ubingwa safi kabisa ambao hautofungwa na timu aina yoyote duniani na kadhalika, hiwepo Tanzania, hiwepo timu vilabu vyote vya duniani, Yanga haiwezi kufungwa mpaka nahakikisha asilimia mwaka 2000 labda na 45, au nisemee kwamba kipindi ambacho atakayeondoka Nabi, basi sidhani labda kocha mwingine atakayekuja labda tufunge mechi moja au mbili, lakini kwa Profesa Nabi ambao uprofesa ambao alikuwa na yeye, mimi nasema hakuna timu ambayo kutufunga sisi.